Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu, wewe Mungu ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema. Ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo ambao Baba umeifanya kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mungu wetu na Baba yetu ambaye umetutegemeza kwa mkono wako wenye nguvu. Ninakushukuru Jehova kwa jinsi ambavyo umeweza kutufadhili katika mambo yote ambayo tumekuwa tukiyatenda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na kwa neema yako umetupa nafasi nyingine tena leo ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Baba yangu, ninakushukuru kwa neema hii. Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Kama si wewe Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi, watoto wako tulivyokuwa tumejipumzisha, kanisa na liseme sasa, e Bwana. Lakini ndiwe Mungu ambaye hukututoa tuwe mawindo, hukututoa Bwana ya kwamba adui aweze kutuangamiza. Lakini mkono wako umetufadhili kwa namna ya kipekee, na ndio maana tuko hivi tulivyo. Na mimi ninakushukuru Jehova kwa ajili ya neema hii na majira haya na wakati huu. Ninakualika Roho Mtakatifu ukapate kutufunulia akili zetu, ukaseme na maisha yetu, na neema yako Baba ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya ujumbe huu wa kinabii kwa ajili ya kila mmoja ambaye ataenda kulipokea neno lako kupitia neno hili. Bwana wangu, ninamwombea neema ya kupokea ujumbe huu katika mapenzi yako. Naomba ya kwamba Bwana tukakue pamoja naye katika kukujua wewe kwa kina, kimo, mapana na marefu. Tuko tayari Bwana kwenda kujifunza na kupokea huu ujumbe wa kinabii ambao umeukusudia kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru na hivyo nitumie kama mtumwa nisiyekuwa na faida kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema ya mapumziko mazuri usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yake ya kipekee kabisa ametupa siku nzuri ya Alhamisi ya leo ili tukaweze kulitumikia kusudi lake. Na mimi kwa namna ya kipekee kabisa ninamshukuru Mungu mno ambaye ametufadhili, ambaye ametutia nguvu, ambaye ametuwezesha kuwa hivi tulivyo. Kwa mkono wake tumeendelea kuwa salama. Nataka nikukumbushe wewe ambaye unapenda kumtumikia Mungu, kesho ni siku yetu ya mwisho ya mwezi huu wa sita. Kama ambavyo nimekuwa nikitangaza takriban wiki mbili sasa, ninajua wengine inawezekana hawakuweza kupata jambo hili kwa sababu ya matatizo ya mitambo yetu, lakini natamani wewe ambao unanisikiliza asubuhi ya leo ujue jambo hili kwamba tutaenda kuwa na maombi maalum ya kinabii ya siku tatu ya kufunga kwa masaa 12 12, kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumamosi na Jumapili. Kesho Ijumaa ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa sita. Kwa hiyo tutaenda kuwa na maombi maalum ya kumaliza mwezi wa sita, lakini tutaenda kuwa na maombi maalum kumshukuru Mungu kwa miezi sita ya kwanza ya mwaka huu wa 2023. Tutaenda kuwa na maombi ya shukrani kumshukuru Mungu ambaye ametujalia kumaliza nusu ya kwanza ya mwaka huu. Tunaona baraka, mzunguko wa baraka nyingi sana ambazo Mungu amezionyesha kwenye maisha yetu katika nusu hii ya kwanza ya mwaka huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumshukuru huyo Mungu aketie mahali pa juu aliyetusaidia. Tuna kila sababu, mpendwa wangu. Kwa hiyo nikualike wewe ambaye utakuwa na nafasi, nikualike kwenye sehemu ya maombi haya, tukaungane pamoja, tukamlingane Bwana kwa ajili ya siku hizi tatu za maombi. Kumaliza mwezi wa sita na kupokea mwezi wa saba, kumaliza nusu ya kwanza ya mwaka huu na kuanza nusu nyingine ya pili ya mwaka huu. Nadhani moyo wako una shukrani nyingi ambazo tunaweza tukaambatana pamoja tukaenda kumlingana Bwana.
Kwa nikukaribisha kwenye maombi haya, na nimesema mahali popote ulipo unaweza ukaungana pamoja nasi tukaweza kumlingana Bwana kupitia kwenye maombi haya. Lakini siku nzuri ya Alhamisi ya leo tena nataka niseme nawe aina mfano mwingine wa mtu ambaye kwenye Biblia anaonyeshwa kama mtu ambaye alikuwa akiomba kwa maombi ya mzigo, maombi ya bidii. Toka juzi nimekuwa nikifundisha mifano ya maombi ya watu walioomba kwa bidii. Mifano ya watu walioomba kwa bidii. Hili ndio somo ambalo nimekuwa nikijifunza na tangu juzi. Na leo ninataka nikuonyeshe mifano mingine kadhaa ya watu ambao waliomba kwa bidii. Fungu letu la msingi limekuwa Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 13. Anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na imbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani ni mgonjwa, na waita wazee wa kanisa na umwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Anasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Nasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, na hiyo nchi ikazaa matunda. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, huu ni uhalisia wa jambo ambalo maandiko yanaonyesha kwamba Elia alikuwa ni mwanadamu ambaye alikuwa kama mimi na wewe, lakini aliomba kwa bidii na maombi yake yakampa matokeo. Unisikie mpendwa mwana wa Mungu, maombi yana matokeo. Maombi siku zote yana matokeo. Kama wewe sio mwombaji huwezi ukaelewa jambo hili, lakini kama wewe ni mwombaji utaelewa kwamba muombaji yoyote anapojidhabihu kuomba kwa bidii huwa kuna matokeo nyuma au baada ya maombi hayo. Kwa ninatamani uelewe pia na wewe mpendwa wangu ya kwamba tunapoomba kwa bidii yako matokeo yanatokea. Tunapoomba kwa bidii kwa ajili ya ndoa zetu yako matokeo. Tunapoomba kwa bidii kwa ajili ya familia zetu yako matokeo. Tunapoomba kwa bidii kwa ajili ya taifa yako matokeo. Tunapoomba kwa bidii kwa ajili ya kanisa yako matokeo. Naweza nikakuhakikishia kwa jina la Yesu matokeo yapo. Ni namna tu ya wewe kujipanga na kujituni katika kutembea na Mungu, lakini tunapomuomba Mungu kuna matokeo huwa yanatokea. Kwenye Biblia kuna mifano halisi ya watu ambao waliomba kwa bidii na wakapata matokeo. Waliomba kwa bidii kabisa na kwa neema ya Mungu wakapata matokeo. Bidii huwa inazaa matokeo. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo watu ambao wanaweza wakakubali kutembea pamoja nasi tena katika madhabahu hii, hasa katika mwezi wa 7, watakaokubali kumtafuta Mungu kwa bidii, kumuomba Mungu kwa bidii, kuna matokeo yanawasubiri yatatokea. Kuna matokeo kwa ajili ya biashara zao yatatokea. Kuna matokeo kwa ajili ya ndoa zao wanazomlilia Mungu yatatokea. Kuna matokeo kwa ajili ya kazi za mikono yao yatatokea. Yako matokeo Mungu anaenda kuyafanya. Kuna msimu mpya Mungu anaenda kutupa katika mwezi wa 7, kuona matokeo, mabadiliko ya matokeo mbalimbali kwa sababu ya maombi ambayo tumekuwa tukimuomba. Miezi hii 6 ambayo tumekuwa tukimlingana Bwana, anza kutegemea kuona matokeo makubwa ambayo Bwana anaenda kuyatenda mbele yako katika mwezi wa 7 kwa jina la Yesu. Kwa mfano mwingine ambao ninataka nizungumze leo ni maombi ya mapambano ambayo mtumishi wa Mungu Yakobo aliomba usiku mzima na akapata matokeo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 19 mpaka ule wa 20 mpaka ule wa 30. Biblia inasema akamwagiza tena wa pili. Haya ni majira ambayo mtumishi wa Mungu Yakobo alikuwa anasafiri kutoka kwa mjomba wake Labani, kula alipokuwa amefanya utumishi kwa ajili ya wake zake wawili. Of course ilikuwa ni mke mmoja, huyo wa pili Alichezewa tu karata na mjomba wake. Kwa alitumika kwa ujira wa miaka karibu 20 kwa ajili ya mke wake aliyempenda sana aliyekuwa anaitwa Rachel. Kwa hiyo baada ya utumishi huu Mungu anazungumza naye kwamba anapaswa kurudi nyumbani kwao ili agano la Mungu ambalo Mungu alikuwa ameahidi kwa habari ya baba yake Ibrahimu, kwa habari ya baba yake Isaka, Mungu akaweze kulitimiza. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu alivyomtokea Yakobo akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba yako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo Yakobo akaanza mipango ya mikakati ya kurudi nyumbani kwao. Sasa mstari wa 19, baada ya kuwa amepanga karata vizuri namna ambavyo atawapanga wake zake na mali alizokuwa nazo, anasema kuanzia mstari wa 19, akamwagiza tena wa pili na watatu wote waliofuata makundi akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta. Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu. Maana alisema, nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamwona uso wake, huenda atanikubali uso wangu. Basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini. Akaondoka usiku ule, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Usiku mzima anashindana mtumishi wa Mungu Yakobo. Anasema naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Niambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu wake, na umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Sasa mpendwa mwana wa Mungu, ninataka mambo haya mawili uyaelewe. Biblia inasema Yakobo alishindana na yule malaika usiku mzima mpaka alfajiri. Na angalia kushindana kwake Yakobo, mwisho wa siku anasema, sitakuacha wewe malaika mpaka utakaponibariki. Unaweza ukaona haya yalikuwa ni mashindano makubwa katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili ambao Yakobo alikuwa akishindana nao. Anamlilia Mungu, anapambana na Bwana, anamwambia usiponibariki mimi siwezi nikakuachia. Ni maombi ambayo yalikuwa ni maombi ya mzigo kweli kweli mtumishi wa Mungu Yakobo alikuwa anayaomba. Yalikuwa ni maombi ya kweli kweli, yalikuwa ni mapambano, na Yakobo aliweza kubarikiwa kwa sababu ya mbegu hii, kwa jinsi ambavyo aling'ang'ana. Anasema, mimi huwezi ukaondoka hapa mpaka utakaponibariki. Ni mara ngapi tumekuwa na maombi ya namna hii kwenye maisha yetu? Mara ngapi tumekuwa na maombi ya namna hii kwamba tunaweza tukaamua kabisa kukaa magotini kumlilia Mungu, tukasema, Bwana, kwenye kundi letu la maombi, oh, hatutaacha kukuomba mpaka utakapotubariki. Hatutaacha kuomba mpaka tutakapoona haya tunayokulilia Bwana tunayaona matunda yake yakitokea. Hatutaacha kukuomba e Bwana, tunatamani kuona matunda hiki ambacho tunakulilia mwaka huu mzima 2023, miezi hii 6 tumekuwa tukikulilia Bwana. Oh, sisi hatutakata tamaa mpaka tuone matunda. Hata nusu ya pili ya mwaka tunapoenda kuingia, tunajua Bwana utaenda kutenda. Wangapi wako tayari kupambana kwa kiwango hichi? Yakobo usiku mzima anamlingana Bwana, siku mzima anamlingana Bwana, anamlilia Mungu, anamwambia usiponibariki sitakuachia ewe malaika. Ni mara ngapi tunaweza tukang'ang'ana kwa ajili ya baraka za Mungu, kumlilia Mungu kwamba Bwana usiponibariki mimi sitaacha kuomba. Ni mara ngapi tumeomba kwa mzigo wa kiwango hicho? Kwa unaweza ukaiona pamoja na miaka mingi ambayo imekwisha kupita, mbegu hii ya maombi ya bidii ambayo mtumishi wa Mungu Yakobo aliipanda mpaka leo tunaweza tukaiona. Tunaona uthibitisho, tunaona matunda yake mpaka leo. Unaweza ukaiona Israeli, taifa la Israeli linasimama mpaka leo kama sehemu ya moja ya taifa ambalo limepata neema, limepata kibali, limepata kibaraka juu ya uso wa dunia hii. Maombi ya mtumishi wa Mungu Yakobo aliyoyaomba kwa mzigo, aliyomlilia Mungu kwa mzigo, yamebaki kuwa mbegu kubwa kwa nchi ya Israeli mpaka leo.
Sijajua kama wewe uko tayari mpendwa wangu, tukapande mbegu ya maombi ya bidii ambayo yataacha matunda kwa ajili ya watoto wetu, yataacha matunda kwa ajili ya kanisa la Mungu, yataacha matunda kwa ajili ya taifa la Israeli. Liko wapi kanisa ambalo limejitoa kuomba kwa bidii kwa ajili ya nchi? Liko wapi taifa ambalo limejitoa kuomba kwa bidii kwa ajili ya kanisa la mtaa? Wako wapi watu ambao wamejitoa kuomba kwa bidii usiku na mchana, hawachi kumlilia Mungu, hawachoki kumlilia Mungu, hawachoki? Wako wapi watu wa namna hiyo? Wako wapi watu ambao wako tayari kumlilia Mungu kwamba Mungu, mimi sitaacha kulia kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya ukoo wangu. Ukoo wangu bado watu hawajaokoka, lakini nakulilia wewe. Wako wapi watu ambao wako tayari kumlilia Mungu kwa machozi, wako tayari kuomboleza kwa ajili ya miji yetu, kuomba kwa ajili ya nchi zetu, kuomba kwa ajili ya miji yetu, miji yetu ambayo kila leo unaona uovu ukishamili, uvumbuzi wa uovu kila leo unatokea. Wako wapi kanisa ambalo liko tayari kumlingana Bwana kwa bidii mpaka mbegu hii iweze kuzaa matunda kwenye mazingira yetu? Wako wapi? Kanisa la Mungu liko wapi? Mungu anauliza kwa kinywa cha nabii Ezekiel, anasema, nikatazama katika mji niweze kuona mtu mmoja, niweze kuona mtu mmoja ambaye anaweza kasimama mahali palipobomoka ili nisiweze kuiharibu nchi. Iko wapi? Anasema lakini sikuweza kuona. Mungu wangu aliye hai, ninamwomba ya kwamba atakapokuwa anautazama mji uliopo, atakapokuwa anautazama mkoa uliopo, atakapokuwa anaitazama wilaya uliopo, atakapokuwa anaitazama kaunti uliopo, atakapokuwa anaitazama jimbo uliopo, atakapokuwa anatazama mtaa uliopo, kwamba asiweze kuharibu, akuone wewe kama mtakatifu ambao unaweza ukasimama mahali palipobomoka kuomba rehema kwa ajili ya mji na mazingira uliopo, ili Bwana asije akauharibu mji huo. Wako wapi watu wa Mungu ambao wako tayari kuomba kwa bidii kwa kiwango hiki, wako tayari kung'ang'ana na Bwana, wanasema Bwana, hatutakuacha mpaka utakapotubariki? Wako wapi waombaji wa namna hii? Wako wapi leo kwenye nyakati zetu hizi ambazo kanisa la Mungu likiguswa kidogo tu kwenye makundi ya maombi, watu wote wanasambaratika? Oh, mchungaji katusema. Oh, wako wapi waombaji kwenye nyakati zetu za siku za leo? Wakati mwingine nimekuwa nikiona jinsi hali ya kanisa la Mungu la leo mpaka unalihurumia maskini wa Mungu, jinsi ambavyo kanisa kwa namna moja au nyingine tumekuwa goi goi, tumekuwa legelege. Sauti ya mamlaka ya kanisa unaona namna ambavyo inaweza ikawa inapungua, lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti sisi hatutakubali. As long Mungu ametuinua sisi kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho tuweze kumtumikia, hatutakubali. Tutaendelea kulirudisha kanisa kwenye mahali palipo sahihi. Yeye Mungu wa uamsho ataturejesha, ataturejesha, atainua, atamsha vijana wa kike na wa kiume ambao watakuwa sauti ya mamlaka kwenye mazingira yetu. Ninakuombea mpendo wangu ya kwamba Bwana akaweze kukusaidia, ya kwamba Roho Mtakatifu akaweze kukutumia katika majira na nyakati hizi, ukaendelee kumwomba Mungu kwa bidii, ukaendelee kutumika kwa bidii, uweze kusimama kama sauti yenye mamlaka katika maeneo uliyopo, ili Kristo akaweze kuheshimiwa, Kristo akaweze kutukuzwa, jina la Yesu likaweze kutukuzwa, wokovu ukaweze kutukuzwa, Mungu akaweze kutukuzwa kwa jinsi ambavyo watoto wa Mungu wanasimama kwenye zamu zao, wanasimama kwenye nafasi zao kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu kwenye nyakati hizi zilizojawa na kila aina ya shida na tabu. Tunahitaji kuona watu ambao wanaweza kusimama kama sauti yenye mamlaka ya kanisa, ambao wanaweza kalisimamia kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mtu mmoja wapo. Wewe ni mtu mmoja wapo ambaye Mungu anataka kutumia katika kizazi chetu hiki. Roho Mtakatifu anataka kutumia wewe katika kizazi hiki uweze kutumika kama sehemu ya watu ambao Mungu anataka kuwatumia ili waweze kurejesha sauti yenye mamlaka ya kanisa kwenye eneo ulilopo. Inawezekana kwenye familia yako, inawezekana kwenye ukoo wako, inawezekana kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako. Mungu anataka kutumia kama sauti yenye mamlaka yenye kurudisha kusudi la Mungu katika nafasi yake. Mungu wangu, ninamwomba kwamba aweze kusaidia wewe kutambua hili, ya kwamba yako maombi yenye bidii tunaweza tukayaomba yakaturudisha kwenye sehemu yenye mamlaka. Kwa kinywa cha nabii Habakuki, Mungu anazungumza neno la kinabii. Habakuki akilia mbele za Mungu anasema, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Na mimi ni ombi langu katikati ya mwaka wa 2023, katikati ya mwaka huu, Mungu akafufue kazi yake, akafufue sauti yenye mamlaka ya kanisa katika jina la Yesu. Mungu akafufue kazi yake, Akafufue uombaji wa bidii, akafufue watu ambao wako tayari kufunga na kuomba kwenye majira na nyakati hizi, akafufue vijana wa kike na wa kiume, akafufue wa baba na wa mama, akafufue wa bibi na wa babu, kama wabibi akina Hana ambao hawakukubali kuona wanashindwa kufunga na kuomba mpaka watakapoona ukombozi wa ulimwengu, mpaka watakapomwona Yesu Kristo alivyoingia hekaluni, wakamtukuza Mungu, wakasema sasa tuko tayari sasa. Pamoja na Simon anasema tuko tayari sasa, hata kama ukituondoa juu ya uso huu tumeuona ukombozi wako. Wako wapi waombaji wa namna hiyo kwenye kizazi chetu? Biashara zetu zikiumba kidogo tu tunaacha hata kuomba, tunamwona kama Mungu ni Mungu ambaye hajali, hafai. Sikiliza mpendo wangu, Mungu anataka kukutumia kwenye nyakati hizi, uweze kutumika kama sauti yenye mamlaka ambayo anaweza akakutumia kwenye nyakati hizi. Wako wapi waombaji wenye bidii? Alhamisi ya leo, je, unatamani kuwa mwombaji mwenye bidii? Unatamani kusimama kama mwombaji mwenye bidii? Ningetamani kwenda kuomba nawe, lakini yamkini kabisa kuna mtu mwingine amerudi nyuma, amekata tamaa. Inawezekana ameanguka kwenye uovu, kwenye makosa na dhambi, ameanguka kabisa na anataka kuinuliwa tena na Bwana. Biblia inasema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini Bwana atamuinua. Nataka leo nikakuombee wewe ambao ulikuwa umeanguka. Nataka nikakuombee wewe ambaye leo umesikia sauti ya Roho Mtakatifu na unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikaombe kwa ajili yako mpendo wangu. Nataka nikamwambie Mungu ali hai aweze kukuhudumia. Hebu sema wewe ambao unataka kumpokea Yesu, unataka kutengeneza na Bwana. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu. Karibu Bwana wangu, nayatoa maisha yangu kwenye mikono yako, unitumie upendavyo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni wako Bwana, nitumie upendavyo, nitume utakako, kama chombo kisichokuwa na faida nitumie e Bwana, katika jina la Yesu, amen. Kwanza hongera sana, hongera sana kwa kutengeneza na Bwana. Kama ulikuwa huendi kanisani, leo anza kutafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe. Mwambie kiongozi, mimi nimeokoka na ninataka nimtumikie Mungu. Tafuta kanisa ambalo watu wanakutanika kwa ajili ya maombi na kujifunza neno la Mungu. Narudia kusema kila wakati, kanisa ambalo halina muda wa kumtafuta Mungu kwenye nyakati hizi. Hosea 10 mstari wa 12, Mungu anatoa unabii kwa kinywa cha nabii Hosea. Anasema haya ndiyo majira ya kumtafuta Bwana mpaka atakapotunyeshea mvua ya haki. Haya ni majira ya kwenda kwenye mazingira ambayo tunaweza tukamtafuta Bwana. Makanisa ambayo hawezi kuwa na bidii ya kumtafuta Bwana hayatufai katika nyakati hizi. Kwa hiyo tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ambalo watu wanakusanyika kumwomba Mungu na kujifunza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Halafu anza kumtafuta Mungu pamoja na watakatifu mahali hapo. Lakini nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unatamani bidii ya kuomba ndani yako. Lakini pia nitaenda kuomba kwa ajili ya neema kutuingiza kwenye maombi siku ya kesho, maombi maalum ya kumaliza miezi 6 ya kwanza mwaka wa 2023, lakini pia kuomba neema ya Mungu kwa ajili ya nusu ya pili ya mwaka 2023. Kwa nataka nikuombe wewe Mungu akupe neema ya kujumuika pamoja nasi kwenye maombi haya. Weka mkono wako kifuani. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka mbinguni, huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya toba ambayo mtoto wako huyu ameifanya, kwa ajili ya watoto wako hawa kike na kiume wamefanya toba ya kweli mbele zako. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini wajua uasi ambao ulikuwa ndani ya mtoto wako huyu na hata alikuwa amerudi nyuma. Lakini asubuhi ya leo umesema naye. Na wewe Mungu wa rehema uliyejaa rehema na kweli, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Hivyo ninamkabidhi mikononi mwako Bwana. Ninaomba neema yako, nikivunja kila roho ya laana, kila roho ya mikosi kwa jina la Yesu Kristo ambayo imekuwa ikimwambata, imekuwa ikiambatana naye, imekuwa ikimfuatilia kwenye maisha yake. Ninavunja roho ya laana, roho ya mikosi, roho ya kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo, mashambulizi ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa kwamba tutamshinda shetani kwa neno lako la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo. Na mimi ninamkabidhi mtoto wako huyu kwa ajili ya ushindi tena siku ya leo, Alhamisi njema iliyojaa baraka na neema. Mungu wangu na Baba yangu, tembea pamoja na mtoto wako, mbariki kila jambo ambalo anaenda kulifanya katika siku ya leo, na ninaomba neema yako Mungu, karama zako, neema zako zikawe pamoja naye, msaidie kupiga hatua, msaidie Mungu kushinda yaliyo mbele yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaachilia mafuta mabichi Bwana kwa Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya mtoto wako huyu, msaidie tena anapoendelea kupiga hatua, anapoendelea kusonga mbele. Neema yako Baba ninaomba ikae pamoja naye, usimpungukie Bwana, usimwache Mungu wangu, fadhili zako zikae pamoja naye kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba yangu ninaomba nguvu yako Baba ikae pamoja naye kwa utukufu wa jina lako. Baba yangu ninakushukuru, asante kwa mkono wako wa neema ambao uko pamoja na mtoto wako. Kesho kwa kila mtu ambaye yuko tayari kuungana pamoja na madhabahu hii kwenda kukutafuta uso wako katika siku hizi tatu, Baba ninamwombea mtoto wako huyu wa kike na mtoto wako huyu wa kiume ambaye yuko tayari kuambatana pamoja nasi katika sehemu ya maombi haya. E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kizuizi chochote ambacho adui anaweka mbele ya mtoto wako huyu, Baba ninakibomoa kizuizi hicho kwa jina la Yesu. Ninabomoa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninabomoa kwa jina la Yesu kila kizuizi ambacho adui amekiweka mbele ya mtoto wako, ninakibomoa kwa jina la Yesu. Baba, ninakibomoa kwa jina la Yesu. Ninaomba nguvu yako Mungu ikapate kutawala, ikatawale maisha mtoto wako huyu kwa ajili ya maombi haya ya siku tatu, kwa ajili ya Yesu, kwa kadiri ya neema ambayo Mungu utaiachilia juu ya mtoto wako, kwa jinsi atakavyopata neema nafasi. Baba, ninamwachilia mikononi mwako, nguvu yako Mungu ikawe pamoja naye, msaidie kujumuika pamoja nasi Bwana. Tunatamani kwenda kuutafuta uso wako. Uliposema nasi ya kwamba tukutake Bwana na nguvu zako, tena tuutafute uso wako, mioyo yetu ilisema Bwana, uso wako tutautafuta siku zote. Na ndio maana tuliweka agano na kuutafuta uso wako Mungu katika mwaka wa 2023. Nenda pamoja nasi, tusaidie katika jina Yesu. Kila mmoja wetu ambaye anadhamiria tena kesho kuambatana pamoja nasi kwenye maombi haya, Bwana wangu na Mungu wangu, kisiwepo kizuizi mbele yetu cha kutuzuia katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu utukuzwe kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ninakubariki Mungu wangu, ninaibariki Alhamisi ya leo, kila jambo ambalo tunaenda kulifanya likapate kufanikiwa, ibada zetu zikabarikiwe, kazi zetu zikabarikiwe, biashara zetu zikabarikiwe, mifugo yetu ikabarikiwe, mashamba yetu yakainuliwe, bustani zetu zikainuliwe katika jina la Yesu. Huduma zetu Mungu zikainuliwe kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba ninaomba, amen. Pendo mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Nakutakia baraka tele kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Kesho ungana pamoja nasi kwenye maombi yako. Mjulishe na rafiki yako, mjulishe ndugu yako, mjulishe jamaa yako kwa ajili ya maombi haya. Ni maombi ya watu wote, mahali popote ulipo unaweza ukaungana pamoja nasi. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443873. Mungu akubariki.